Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tukajifunze kuhusu fundisho ambalo linaongelea kuhusu kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kuongea kuhusu kufunguliwa. Sasa kwanza tunaanza kujiuliza, mbona kufunguliwa? Mtu anayefunguliwa ama kitu kinachofunguliwa ni kitu ambacho huwa kimefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi kuwa huru alafu ukafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akawaambia makutano, mkiwa ndani yangu na maneno yangu yakiwa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nanyi mtaitambua kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale watu wakamwambia Yesu ya kwamba sisi ni uzao wa Abrahamu. Haleluya. Hatujawahi kuwa watumwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huenda mtu akawa ni mtumwa. Kumbe mtu huenda akawa anatumikia vifungo lakini hajui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kuwa unatumikia vifungo labda vya magonjwa, unatumikia vifungo labda vya ufukara, unatumikia ugonjwa, vifungo labda vya shida fulani. Haleluya. Lakini hujui. Unajiona tu kwamba wewe uko mtu wa kawaida, unajiona kwamba uko sawa na wengine, lakini kumbe kuna vifungo unavyovitumikia katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Acha niende katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 16 mpaka 19. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nisome kwa haraka. Inasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake. Akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa. 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Haleluya. Na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa anaongea kwamba Roho wa Mungu yuko juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ilibidi awatangazie kwa sababu wakati Roho wa Mungu alipomshukia, haleluya, hawakujua. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko yanasema kwamba wakati wa kubatizwa Yesu alipotoka kwenye maji, kama tulivyosikia fundisho la asubuhi. Haleluya. Alipotoka kwenye maji, haleluya, mbingu zikafunguka na Roho wa Bwana akashuka akamkalia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini katika mambo hayo yalipotendeka, ni watu wawili peke yake waliojua, maana Yohana alijua na Yesu peke yake alijua. Maana Yohana alikuwa ametangaziwa kwamba yule utakayembatiza na Roho wa Bwana atakayemkalia, huyo ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndipo sasa akasema acha niwatangazie ili waweze kutambua ile kazi iliyonileta hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndipo anaanza kuwekea wazi ya kwamba basi mkiniona hivi, si mimi peke yangu, bali Roho wa Mungu yu juu yangu. Haleluya. Amenituma. Amenituma. Bwana Yesu asifiwe. Amenituma na mission. Haleluya. Amenituma na kazi. Amenituma na sababu ya kwamba mimi wakati niko hapa ulimwenguni, basi kazi yangu ni kuwatangazia maskini habari njema. Haleluya. Na wale wote wanaotumikia vifungo, haleluya, wakapata kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huenda tunatembea katika huu ulimwengu, huenda labda pengine tunapitia maisha fulani, tukose kutambua ya kwamba kumbe kuna vifungo tunavitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati unafika unakaa na kujiuliza, mbona mimi ni mtu wa maisha ya level fulani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna watu ambao walipangiwa ya kwamba huyu hata akibarikiwa hapa hatavuka hapa, havuki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Yaani sasa wachawi na wale watu wa ufalme wa giza wamekuwekea limit ya kwamba huyu hata kama ni kubarikiwa, lakini hapa hatavuka, hapa uvuki hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Wangapi washawajiona katika hiyo situation?
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Yaani wewe kama ni mshahara unapata 30,000, 40,000, lakini mpaka mwezi ukiisha unafika tarehe 30 umebaki na 1,000 peke yake. Haleluya. Sasa unafikiria nitaanza kusave lini? Nitaanza kununua kiwanja lini mpaka nijenge? Wakati ninapokaa maisha yangu nikipata mshahara wangu, yaani target mimi ni hapa. Haleluya. Haleluya. Yaani kuna vifungo ambavyo unavitumikia bila wewe mwenyewe kutambua.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tumesema ya kwamba wakati unapookoka, haleluya,
huwa unatoka katika ufalme fulani unaingia katika ufalme mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kumbe huenda uliokoka, lakini bado kuna minyororo unaitumikia, bado kuna shida fulani ambayo bado inafanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Paulo katika kitabu cha Warumi 7 anasema ya kwamba basi mimi wakati ninapotafakari maandiko, wakati ninapotafakari sheria ya Mungu, naiona ikiwa nzuri, lakini wakati wa kuitenda ninajikuta nikitenda ingine. Wakati ninapotaka kutenda yale Mungu anataka niyatende, najikuta nimetenda dhambi. Basi unaona nini? Unaona ya kwamba kumbe umeokoka, lakini kuna mambo fulani ambayo bado yanatumikia. Hivyo ni vifungo ambavyo bado havijavunjika, hizo ni minyororo ambazo bado zimekufunga, zinahitaji kukatwa, ili wakati unapotafakari sheria ya Mungu, ukitaka kuitenda unaitenda kwa ukamilifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya. Yaani kumbe unaweza kuwa umeokoka, lakini bado kuna uchafu fulani bado uko ndani yako. Labda umeokoka na bado kuna shida fulani inakuandama. Unakaa na kujiuliza, kwani hivi Mungu hanioni? Kwani hivi Mungu hanioni? Kuna watu wanasingizia Mungu ya kwamba ndiyo sababu ya shida zake. Nataka nikwambie, Mungu hawezi kuleta shida. Haleluya. Haleluya. Mungu hawezi kukuleta hapa duniani halafu akubandike matatizo. Yaani akulete hapa duniani halafu akulete kuteseka.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya. Ukiona shida nyingi zinakufuatilia, hebu jaribu kutafakari ni nini kuna shida. Huenda labda kuna vifungo ambavyo unavitumikia
vya kutoka huko kwenu ulikotoka.
Maana katika kila jambo linalotendeka lazima liko na chanzo chake, lazima liko na source, lazima liko na mzizi mahali. Haleluya. Haleluya. Huenda labda kumbe kuna dhambi fulani babu yako aliitenda, wewe hukupata ufahamu, ukajipata unaitenda, ama ukajipata unaishia katika shida, kumbe aliyetenda matatizo ni mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Wakati Yesu anaenda kusulubiwa, Pilato anawaambia wale watu, anawaambia, dhambi ya huyu mtu mimi haiko juu yangu. Akaitisha maji akanawa mikono. Wale watu wakatamka kwa vinywa vyao wakasema, hiyo dhambi yake yeye, ama hizo shida, ama kama kuna lolote litakayotendeka, acha liwe juu yetu sisi, na si sisi peke yetu, bali liwe juu yetu na juu ya watoto wetu na wajukuu wetu. Kumbe huenda kuna mtu fulani, ama babu yako ama nyanya yako ama wale wakongwe wenu walitenda mambo, unajipata unatumikia vifungo, kumbe si wewe uliyesababisha, bali kuna watu huko nyuma waliotamka maneno, waliotenda matendo, walioenenda katika mizimu, wakakufanya mpaka leo unatumikia vifungo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Tunaambiwa leo ni siku ya kufunguliwa. Leo utafunguliwa. Leo utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Acha niende katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 11 mstari wa 43 na mstari wa 44. Nadhani nikisema Yohana Mtakatifu 11 naelewa tunaongea kuhusu nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati tunapoongea kuhusu Yohana Mtakatifu 11 huwa tunaongea kuhusu Lazaro. Mimi nataka kwenda katika mstari wa 43 na mstari wa 44. Inasema hivi: naye akiisha kusema hayo, naye alipomaliza kutamka, naye alipomaliza kuongea, haleluya, haleluya, akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Akasema, alipomaliza kutamka, Yesu akalia kwa sauti kuu, akasema, Lazaro toka huko nje, wewe uko huko ndani na kuita huku nje, Lazaro njoo. Akasema, Lazaro njoo. Haleluya, haleluya. Lazaro anafufuliwa. Lazaro ako kifungo cha mauti. Lazaro anatumikia kifungo cha kufa. Lazaro yuko kaburini. Watu wanasema Lazaro ameanza kutoa harufu. Watu wanasema Lazaro ameanza kutoa mabuu. Lakini kwa sababu Yesu ni ufunguo na uzima, Yesu alikuja kufungua waliofungwa na kuwatangazia walioteseka habari njema. Naye Yesu amefika kaburini, akaanza kupaza sauti, akasema, Lazaro, najua mahali ulipo unanisikia. Wewe uliyekaa mahali hapa unalisikia neno la Mungu vizuri. Maandiko yanasema ya kwamba alipokwisha kuongea, naye akapaza sauti, akamwita Lazaro, akasema, njoo huku nje. Ni wakati wa kutoka katika makaburi ya mateso, ni wakati wa kutoka katika makaburi ya shida, ni wakati wa kutoka katika makaburi ya vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. 44 inasema, yule aliyekuwa amekufa, yule maiti, yaani naongea kuhusu Lazaro, akatoka nje. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani ndiyo maandiko yanasema akatoka nje yule aliyekufa, naye amefungwa, naye amefungwa sanda miguuni na mikononi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndipo unapenda kujiuliza, huyu aliyefungwa miguu, maana maiti anapozikwa lazima asokotwe, afunikwe sanda, afunikwe maleso, yaani afungwe fungwe. Cha kushangaza ni kwamba Yesu alipomuita akamwambia njoo huku nje, Lazaro alitoka nje, akatoka mpaka nje, yaani anatembea akiwa anakuja nje, lakini amefungwa. Yaani anatembea lakini amefungwa. Huenda unatembea lakini uko na vifungo. Huenda unatembea lakini kuna vifungo. Yaani unatembea lakini kuna magonjwa yamekufunga. Yaani unatembea lakini kuna utasa umekufunga. Yaani unatembea lakini kuna mtu fulani alikaa akatengeneza ugonjwa, akatengeneza matatizo, akatengeneza shida, akatengeneza umaskini, akatengeneza balaa, akakubandika na unatembea ikiwa imekufunga. Yaani kila mtu akipishana na wewe anakuona ukitembea kama mwanadamu, lakini kumbe unatumikia vifungo. Bwana Yesu asifiwe.
Ambia jirani yako, leo ni siku yako. Ambia jirani yako, leo naenda kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Nakwambia kama Yesu angetamka Lazaro njoo huku nje, alafu akapenduka akaanza kushika njia akaenda, Lazaro angeishi maisha ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani angesema Lazaro njoo huku nje, alafu akapenduka ashindwa kuangalia yule aliyetoka ni yeye ama ni mwingine, akashika njia akaenda, Lazaro angeteseka. Haleluya. Haleluya. Inaendelea kusema, na Yesu akawaambia, na Yesu alipomwona Lazaro ametoka kaburini akiwa bado ako na zile nguo alizozikwa nazo. Haleluya. Na Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Haleluya. Haleluya. Yaani ilihitaji Yesu atamke ama atumane Lazaro afunguliwe. Lakini kama si Yesu kutamka kufunguliwa, angeendelea kubaki na vifungo vyake, angeendelea kutembea na masanda, angeendelea kutembea akiwa amefungwa. Na cha kushangaza ni kwamba hivi vifungo viliangalia mahali specific. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani katika vifungo, hebu angalia vizuri, alikuwa amefungwa miguu, amefungwa na mikono, alafu na leso bado ipo kichwani. Yaani alifunga. Haleluya. Yaani sini, yaani alifunga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna watu hapa wamefungwa akili. Haleluya. Haleluya. Wachawi huwa wakikaa wanakuona kabisa kwamba huyu mtu anga yake ni hii, huyu mtu level yake ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndipo wakati anapokuona anatafuta mbinu ya kwamba usifikie kile Mungu amekiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Akitaka kufunga akili yako, anataka tu umeenda kusomwa. Umeenda kusoma alafu zile nywele zimechanwa chanwa zile zile ndo anachukua zile zile. Haleluya. Haleluya. Alafu anaenda mahali anatamka maneno, anaweka maagano, alafu anafunga fundo. Alafu anafunga fundo. Alafu anafunga fundo. Haleluya. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinasema kwamba asipatikane kwenu aliye mchawi. Haleluya. Anayeroga kwa kupiga mafundo. Bado kuna wachawi ambao kazi yao ni kupiga mafundo tu. Haleluya. Wewe unatembea tu kumbe kuna lifundo limefungwa mahali. Haleluya. Wewe unatembea tu na kumbe kuna fundo limefungwa. Haleluya. Ulikata kutazama vizuri, ukakata kutazama vizuri, alafu zikaokotwa. Haleluya. Zikaenda zikafungwa vizuri, zikawekwa mahali, alafu akafunika. Haleluya. Haleluya. Kuna siku fulani nilifundisha kuhusu vifuniko vya kichawi. Haleluya. Haleluya. Ndipo wakati anapofunga vile, unazipata hizo pesa na zinatoka na mkono mwingine. Yaani zinaingia alafu zinatoka, zinaingia alafu zinatoka. Yaani huelewi shida ni nini. Ni hicho kifungo walichokufunga. Yaani suluhisho ni kufunguliwa tu. Yaani unapofunguliwa yale mafundo yanapokatwa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tena katika kitabu cha Danieli kuna yule mfalme akaambiwa, unahuzunika nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akauliza, unahuzunika nini? Hapa katika ufalme wako kuna mtu anaitwa Danieli. Babako alimpatia jina, anamwita Belteshaza. Haleluya. Huyo ndani yake kuna roho wa miungu.
Anakuachia kuteseka tu, anakuachia shida, anakuachia matatizo. Yaani ukigusa hapa haambiwi, ukienda hivi haambiwi, ukifanya hivi haambiwi. Kumbe shida ni kifungo natumikia. Leo naenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niende katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12 hapo kuanzia 1 songe songe hivi, alafu namalizia na tabia za watu waliofungwa. Malizia hapo nikisonga mbele. Bado dakika 7. 7 minutes ni nyingi. 7 minutes. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba panapo majira yale yale, panapo majira yale yale, yaani wakati ule ulipofika, yaani wakati wa mvua ulipofika, mvua ilinyesha. Haleluya. Wakati wa baridi ulipofika, baridi ilikuwa. Haleluya. Yaani kumbe wachawi pia wanaenda na wakati, wako na kalenda zao. Haleluya. Kuna maboma fulani, kuna miji fulani ikifika mwezi wa 11 lazima wazike. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba panapo majira yale yale, yaani ule wakati ulipofika, yaani ule wakati ulipofika, lazima wanainuka watende hiyo kazi alafu warudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alipomuua kumaliza na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea na kumshika na Petero. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Haleluya. Alipokwisha kumkamata, kamweka gerezani, kamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Haleluya, haleluya. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani Petero amefungwa, yaani Petero amefungwa. Unakaa na kujiuliza, kwani Petero alikuwa ni mtu wa aina gani? Yaani mwanadamu tu, mwanadamu tu mmoja amewekewa vikosi vinne, tena si vikosi vinne tu, vikosi vinne vya watu wanne wanne. Mimi huwa nasema hao askari walikuwa hawana kazi ya kufanya. Haleluya, haleluya. Yaani mtu mmoja analindwa na watu 16. Haleluya, haleluya. Alafu huku tunasema Goliathi alikuwa mkubwa, akauliwa na kajiwe kamoja peke yake kama sokota. Haleluya, haleluya. Goliathi alikuwa jitu kubwa, panga la mtu, akauliwa na sokota. Alafu Petero, yaani mwanafunzi wa Yesu, yaani analindwa na askari 16, yaani mtu mmoja peke yake, lakini amezingirwa na askari 16. Walikuwa wameona nini ndani yake? Haleluya, haleluya. Ndipo tunasema ya kwamba wakati wanapomuona mtumishi Kea anatembea hivi, haleluya, wanamuona akitembea katika mwili, lakini tunasema hapigani vita kwa jinsi ya mwili, maana vita vyetu si vya mwilini, vita vyetu ni vya rohoni. Haleluya. Yaani walimwangalia Petero hivi wakasema, huyu si mtu wa kawaida, huyu halindiki na mtu mmoja, huyu hata wawili hawatoshi, tunaweka mikosi lazima. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Haleluya, haleluya. Yaani Petero amefungwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Alafu amelala katikati ya polisi wawili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu mbele kuna gereza limefungwa, yaani kuna gate mbele yako limefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unaona nini hapo? Bwana Yesu asifiwe. Petero alikuwa amefungwa. Haleluya. Lakini kwa mguso wa malaika, yaani kwa mguso wa malaika, yaani huo mguso tu peke yake hivi, yaani alipofanya hivi, yaani alipofanya, haleluya, haleluya, malaika hakugusa minyororo. Haleluya, malaika hakugusa minyororo, malaika aligusa, yaani alifanya tu, haleluya, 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 yaani zikamwagika. Haleluya, yaani ile cheni ikafanya wa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kwa mguso mmoja peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kwa mguso mmoja peke yake minyororo ikamwanguka. Minyororo ilipoanguka, malaika akamwambia jifunge, kumbe alikuwa hajajifunga. Haleluya. Alipomaliza malaika akamwambia vaa nguo zako, kumbe yuko uchi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alipoambiwa vaa nguo zako, akamwambia funga na viatu twende. Haleluya, haleluya. Wewe ukiona kwamba unamaliza mwaka mzima hujanunua kiatu, jua uko kwenye kifungo. Haleluya. Yaani Januari mpaka Disemba hujanunua kiatu. Kiatu ni kimoja peke yake, ni kifungo. Haleluya, haleluya. Unanunua nguo Christmas mpaka Christmas, ni kifungo. Haleluya. Unangoja mpaka siku ya chama ndio ugawe dera, ni kifungo. Haleluya, haleluya. Yaani wewe hufanyi kitu mpaka uone kwamba watu wamekusanyika. Yaani ukisikia kwamba kuna harusi, kuna madera, ndio unaenda kununua dera. Wewe ni kifungo unatumikia. Haleluya, haleluya. Nakwambia hii siku ukitoka hapa, haleluya, itakuwa kununua nguo ni kawaida yako. Haleluya, haleluya. Yaani kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme, kununua nguo itakuwa kuwa mazoea. Haleluya. Yaani mpaka nguo zikipita wanauliza, kwani leo hujanunua? Haleluya. Unawaambia nimeweka mbili ndani. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikupatie kifungo, nataka nikupatie tabia za watu wa kufungwa. Utajisomea mwenyewe, mimi sitaongea. Nenda kajisomea katika kitabu cha Kutoka. Haleluya, haleluya. Kutoka 14, soma mstari wa 10 mpaka wa 12. Alafu uende kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu ni kwa mbio mbio, maana mtumishi amesimama. Naheshimu mafuta, naheshimu mafuta, naheshimu mafuta. Haleluya, haleluya. Piga shangwe na vigelegele. Hesabu 16 mstari wa 13 na mstari wa 14. Haleluya, haleluya. Ukisoma hiyo ndio mimi nilikuwa nataka kumalizia tabia za watu waliofungwa. Yaani unapomtoa hivi nalalamika, acha mino, mimi cha mino. Haleluya, haleluya. Hapo ndipo utapata tabia za watu waliofungwa. Haleluya. Unamtoa anasema nataka kurudi. Unamwambia mbona, anasema nataka hivi. Kumwambia hivi anasema nataka hivi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Piga makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ujumbe ni mtamu, lakini tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi juzi tulikuwa na maombi hapa na kuna mtumishi amesema ya kwamba alipotoka hapa akapewa ujumbe. Kwa hivyo ni ujumbe wa kanisa, hata sitakaa. Akihubiri mimi nitakuwa hapa, maana tumesema ikifika saa 9 tunamaliza ibada yetu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ameweza kunipa mchana wa leo. Mungu awabariki wapakwa mafuta kwa neema ambayo wameweza kunipa nisimame mbele yenu na kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Topic ambayo Bwana amenipa ama ujumbe ananiambia ya kwamba kuelewa neema na kuitii, understanding the grace and handle it. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuelewa neema na kuitii. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 8. Wafalme wa Pili mlango wa Pili mstari ule wa 8. Nitasoma nikwambia, inasema hivi. Eliya akalitwaa vazi, sorry, Elisha akalitwaa vazi lake la juu akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitasoma hapo alafu nitasoma kitabu hicho hicho cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumzia habari za mtumishi wa Mungu aliyekuwa akiitwa Eliya. Haleluya. Wakati Eliya alipokuwa ameweza kuitwa na Mungu, alikuwa na neema ya kipekee. Ndio maana nakwambia kwamba Bwana amenipa ujumbe kuambia kwamba nielewe neema na kuitii hii neema ambayo tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Eliya alipoitwa na Mungu, aliweza kupewa neema ya kipekee ambayo hakuna mtu aliyepewa neema kama hii, ya kuweza kuitisha mvua inyeshe, ya kuweza kuitisha moto ushuke. Hii neema ilikuwa ya kipekee, ndio neema ambayo imeachiliwa katika hii madhabahu. Ndio maana tunaabudu Mungu mahali hapa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Eliya alipokuwa ameitwa na Bwana, alikuwa na mtumishi ambaye alikuwa akiitwa Elisha. Mtumishi wa Mungu Elisha siku moja akawa anamfuata Eliya. Eliya akamwambia Elisha, nataka useme jambo ambalo nahitaji. Maandiko anasema ya kwamba wakati Elisha akamwambia Eliya, nataka unipe nusu ya roho yako nikaweze kukaa nayo. Lakini Eliya akamwambia ya kwamba umeomba jambo gumu kwa Mungu ambalo haliwezekani. Lakini maandiko anasema Eliya akamwambia Elisha, ukiniona ninapaa wakati Mungu amenichukua, hapo ndipo utapokea nusu ya roho yangu. Somebody shout hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Elisha aliposikia vile, akaanza kuingiwa na wasiwasi, lakini akajua ninachotaka lazima nikakipokee. Siku ikafika, Eliya anataka kuchukuliwa na Mungu kupelekwa mbinguni. Kwa sababu gani? Ya neema aliyokuwa nayo na matendo ambayo alikuwa akitenda, akawa anachukuliwa na Bwana aende akaishi tena kwa mara nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akachukuliwa na Eliya, wakavuka katika mto. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika kwa ule mto, Eliya akatoa fimbo, akanyosha mkono, bahari ikageuka ikapasuka, wakaweza kupita katika ule mto. Walipofika, wakati Elisha amezubaa, Mungu akamchukua Eliya, lakini akaacha vazi. Alipoacha lile vazi, Elisha akachukua. Somebody shout hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Elisha alipochukua vazi, ikafika wakati anataka kurudi, akafikiria nitafanya nini? Nimeomba nusu ya roho ya huyu mtumishi, lakini hakunipa, ameniachia vazi. Akasononeka, akasikitika, lakini akajitia moyo, akasema niachie.
A few minutes, dakika chache tu, nataka unisikilize, nataka ufungue moyo wako. Sijui Bwana anataka kutenda nini, sielewi, sielewi, sielewi. Fungua tu moyo wako, nataka moyo wako uwe wazi. Nitasoma Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8, nasema hivi: hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mama na mwanamke mmoja mwenye choo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ilikuwa aje ale chakula. Ikawa kila alipopita nje, alipopita njia ile kuingia kula chakula. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtumishi wa Mungu Elisha, Elisha alipopewa ile neema kwa utumishi wake, akaanza kutembea tembea, akianza kuhubiri Injili, lakini akapatana na mwanamke mmoja ambaye alikuwa akiitwa Mshunemu. Huyu mama alipopatana naye akamuita Elisha katika nyumba yake. Maandiko anasema ya kwamba akashauriana na mwanaume wake, akamwambia, ni vyema tumwekee mtumishi mahali pa kulala. Wakamjengea kitu, wakamweka mahali pale. Lakini siku moja Elisha alipotaka kuondoka, akamwambia yule mwanamke, akamwambia, nataka uombe jambo mbele za Bwana, unatamani Bwana akutendee nini? Yule mwanamke alikuwa tajiri sana, alikuwa na fedha kupindukia, alikuwa ni mwenye cheo, lakini alikuwa kuna kitu anakosa ndani yake. Akamwambia, nataka kupata mtoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema ya kwamba wakati Elisha aliposikia, akamwambia, mnamo mwakani kama mwaka huu utapokea mtoto wa kiume, na kweli ikatimia. Hiyo neema iliyokuwa ndani ya Elisha ilikuwa sio ya kawaida. Nakwambia mtumishi wa Mungu ambaye uko mahali hapa, hii neema sio ya kawaida, hii neema sio ya kawaida, hii neema ni ya kipekee. Utazunguka utaona, utazunguka utaona watu wasichana. Hii neema ni ya kipekee, hakuna neema kama hii. Somebody shout hallelujah. Maandiko anasema ya kwamba wakati yule mwanamke alipopata yule mtoto, ikafikia kiwango yule mtoto amekuwa, lakini akaaga dunia. Maandiko anasema ya kwamba yule mwanamke akakimbia, amekumbuka kuna mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu, akakimbia mbio, anataka kwenda kumwelezea, lakini alipofika njiani, Elisha akawa ametambua, akamtuma mjumbe, akamwambia, nenda ukaonane na mama fulani. Lakini maandiko anasema wakati yule mwanamke anatembea, akakutana na yule mjumbe, akamuuliza jambo, akamwambia haujambo? Akasema maandiko anasema ya kwamba yule mwanamke akasema sijambo, na kunakimbia nyumbani, ameacha mtoto ameaga dunia, amemfungia katika chumba, lakini amefikiria nani? Kuna mtumishi Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko anasema ya kwamba akakutana na yule jahazi. Alipofika katika nyumba ya Elisha, akamwambia Elisha, mwanangu ameaga dunia. Elisha akamwambia, nenda, ninakuja. Somebody shout hallelujah. Alipofika Elisha, wakaingia katika kile chumba. Walipoingia katika kile chumba, wakamfungia Elisha na yule mtoto. Maandiko anasema ya kwamba Elisha akamlalia yule mtoto kifuani na yule mtoto akachumua. Somebody say haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kile ambacho uko nacho sio cha kutangaza ovyo ovyo. Nataka nikwambie kuna kitu Mungu amekupa, sio kila mahali ukifika ukitangaze mimi ni mwombezi. Hapana. Somebody shout hallelujah. Angalia mtu kumwambia yule mwanamke akamwambia Gehazi, akalenga.
Ingia. Haleluya.
Pigie makofi mazuri Mungu. Haleluya! Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo naona maandiko yameshikana. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapo pia ni kuhusu kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Elisha alipoenda mahali pale, yule mtoto alikuwa amekufa. Yule mama akamfungia mlango. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kumfuata Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika pale akapata na mjakazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza mama na nini? Akamwambia kwamba mimi nataka kumuona, sina chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kule nyumbani akawa amemwacha mtoto amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia hivyo akawa anaamini ya kwamba akienda kumpata huyu nabii mtoto wake atafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo Elisha alipotoka mahali pale, alipoingia ile nyumba, alienda kufunga ule mlango, akamlalia yule mtoto juu juu. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kumuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akafufuka na akapo, yaani akasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ya kwamba maisha yako wewe yaliyofungwa leo yanaenda kufufuliwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mtumishi wa kwanza akisimama, ameongea habari za yule mtumishi ambaye alikuwa ni rafiki wa Yesu. Lakini wakati alipokufa Yesu hakuwa na haraka. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa rafiki yako Lazaro amekufa, lakini yeye akafuata kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, akawa yaani utukufu wa Mungu ujulikane. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika siku ya nne, akifika pale amezikwa, hata ananuka, ameoza, lakini alipokutana na Yesu Kristo akafufuka tena na akawa mzima. Piga makofi yako mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ninakwambia ya kwamba siku ya leo ni siku ya ufufuo na uzima. Kile kitu chako kilichokufa kimefufuliwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Si ati kinaenda kufufuliwa, kimefufuka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninatangaza neema ya uzima kwa jina la Yesu. Kile unachokihitaji pokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukifikia wakati tuona mtu anatoka mbali kwa kufuata neema, sisi wenye neema tumetosheka. Sisi wenye neema tumetosheka bado. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamua ya kwamba hii neema si ya kawaida. Wacha neema ya Bwana ikawe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukaanza kupasua misingi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako siwe ya ile ya kawaida. Bwana ataibadilisha jinsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazaro aliotoka, yaani watu wa wakawa wanamlaumu Yesu. Kwa nini Yesu ni rafiki yake lakini hajafika? Ndugu yangu amekufa juzi, mtoto wangu amekufa juzi, lakini kwa nini Yesu hajafika? Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale yote ambayo alikuwa ananung'unika, Yesu alikuwa anayajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema ile siku itakayosimama ndipo watajua mamlaka iliyo ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tazama labda alipomwona alisema huyo Yesu anaingia, mtu alikufa tangu juzi, yeye anaingia leo. Lakini alipofika pale, yule mtu akawa ni siku yake ya kwanza ya kusimama tena na kunawiri tena. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie mtu wa Mungu uliye mahali hapa, siku ya leo maisha yako yakanawiri kwa jina la Yesu. Ukatoka katika kifungo, ukatolewa kule kaburini, ukatolewa mapangoni, ukatolewa kuzimu, ukaanza kusimama kuanzia sasa. Mahali utakapoingia ukapata kibali machoni mwa Bwana. Piga makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikasikia ushuhuda huyu mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba alishikwa na stima, tena stima ikamchezea, halafu akapona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kitu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tulikuwa tunaanza hii neema, hatujamaliza kujenga. Nakumbuka hiyo siku tulikuwa na maombi ya siku 7 kavu. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika siku ya 6, tushuke kesho siku ya 7, mtoto wangu alishikwa na stima hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo kukawa kuna watu wamekuja hapa wanaandika andika mambo yao ya kura. Wakaniomba nafasi nikawapa, wakaandika. Walipomaliza stima wakati wote tulikuwa hatuna, tumeomba stima kule, tumepewa ile waya, kumbe ile waya ilikuwa kuna mahali imepasuka. Siku hiyo mtoto wangu ilikuwa maajabu, maanake aliamka akavaa shati ya kwanza, ya pili, tatu akaweka sweta juu, akawa yuko na nguo tatu. Akashuka ilipofika saa 10, wakawa Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa mahali hapa na kuna nani, nafikiri ni Christmas, alafu na huyu wifi hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Na watu wengine na kina watumishi Margarita. Sasa mimi nikawa nimechoka, nikaenda kule nje nikalala pale. Nikasikia watu huku ndani wanapiga nduru, mtoto anakufa, mtoto anakufa. Cosmas anatamani ashike ile waya aifute, akishika hivi anasikia yamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hiyo waya ilikuja hapa rohoni kwa mtoto wangu, ilimchezea, yaani inamchezea yeye, amechanganya na yale mabati, ameinua mikono juu, anapiga nduru, oh, oh. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia nilikuja mbio, nikifika ndani wanatafuta kijiti cha wampige nacho, hakuna kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao walikuwa hapa ndani, mmoja akavua kiatu akampiga yule mtoto wangu akaanguka pale. Bwana Yesu asifiwe. Nikifika pale kwa kuna mama mmoja amemchukua, amemweka miguu chini, amekuja ameweka madhabahuni, miguu iko juu, kichwa kiko chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikaanza nikakumulilia Mungu, namwambia Mungu, yaani siku zote niko kwa maombi, mtoto wangu anataka kufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kitu cha maajabu kilichonishangaza, tulichukua yule mtoto nikapanda kwa pikipiki naye nikampeleka hospitali. Nikifika pale akafuliwa nguo zote, akaangaliwa alama yule amani yule mtoto wangu, akaangaliwa kila mahali. Anaambia mtoto wako hakuna mahali kwenye amepigwa na stima, yuko sawa, damu zake ziko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia daktari, huyo mtoto ameshikwa na stima. Anasema mtoto wako yuko sawa mama, chukua dawa za maumivu peleke nyumbani. Niliporudi nikifika hapa akishuka akaenda akacheza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu akiwa ndani yako hakuna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakaoandaa wataviandaa, lakini havitakuwa kwa sababu tuko na Mungu aliye na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati walikuwa wameinua hiyo roho ili mtoto wangu aseme haya, simuona ujumbe inaanza, mtoto amekufa hapo kanisani, lakini wakamjua Mungu wa neema. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wangu ni mzima mpaka leo, hatagonjeka, hatafanya chochote. Wakati watu walipokuwa hapa, kila mmoja yani alikuwa, yani kila mmoja alikuwa roho yake imedhoofika. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikaendelea na maombi yangu mpaka kesho asubuhi nikashuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu tuliye naye anatupigania. Wakati Mungu akiwa anataka ajulikane ndani yako, atasimamisha kitu ambacho watu watakiona lakini hakitakudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie siku ya leo, maisha yako yanaenda kupona kwa jina la Yesu. Unaenda kuanza mwanzo mpya siku ya leo. Mungu anaenda kukusimamisha tena, maana zile shida ambazo zilikuwa zimekufunga Bwana siku ya leo ameziondoa. Mpigie makofi Yesu Kristo. Simama na miguu yako. Siku ya leo mimi sitahubiri, maanake imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Tumefunguliwa. Amen.